Jamani, samanini kwa kuwaita hapa ghafla, maana hiki ni kama kikao cha dharura, na kikao hiki kinahusiana na ugeni ambao mnauona hapa mbele yenu. Lengo ni kutambulishana.
Kabla ya huo utambulisho, naomba yule kanichukulie maji. Nataka yule, yaani yule ndo kanifuatia mimi maji.
Mimi nadhani kwa sasa tunaweza tukaendelea na ratiba ya utambulisho. Huyu mnaomuona mbele yenu hapa sio mgeni, ila ni mgeni kwa baadhi ya watu, haswa Olas. Nafikiri wewe ndo haumfahamu. Huyu ni mama yangu, tena mama yangu kipenzi, nampenda sana.
Sasa kwa kuwa tumeshatambuana, acha na mimi nitoe ya moyoni. Jackson, sitaki kumuona yule binti pale. Kama ataendelea kubaki humu ndani, mimi niondoke.
Mama, kwa nini unasema Olas aondoke humu ndani?
Mwanangu, yule binti ana tabia mbaya sana. Hafai kabisa kuishi na sisi hapa. Niligonga geti, akaja na kunizuia kuingia ndani. Haikuishia hapo, alinizihaki na kuniita mimi mbwa. Mwanangu, mimi mamako mbwa? Yule mtoto wa kuniita mimi mbwa kwenye nyumba ya mwanangu, mimi naitwa mbwa mimi? Jackson!
Lakini mama, huenda alifanya vile kwa sababu alikuwa hajakufahamu. Kwa hiyo mimi sidhani kama ana makosa hapo.
Unasemaje? Jackson, tabia ya mtu haijifichi. Mimi sijajitambulisha makusudi ili nione namna atakavyonipokea. Hivyo basi, msimamo wangu uko pale pale, simtaki humu ndani.
Kwa kuchagua Vodacom. Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Mbona umeingia chumbani kwangu bila kubisha hodi? Ndio utaratibu wa wapi huo?
I'm sorry for that. Hata hivyo this time sijaja hapa kwa ubaya. Nimekuja ili tuweke mambo sawa. Maxi, unajua mimi na yeye ni ndugu. Tumetoka tumbo moja. Si vyema kuchukiana na kununiana. Najua nimekukosea sana. Lakini naomba tufute yote, tufungue ukurasa mpya.
Dada, kusema kweli akilini mwangu nilikuwa nimeshakutoa. Na hii ni kwa sababu wewe ni mtu unayejali sana kuhusu wewe na si watu wengine. Binafsi huwa naumia sana ninapoona mtu anateseka, ingalikuwa mimi ninao uwezo wa kumsaidia. Na hiyo ndio sababu iliyonifanya mimi nimsaidie Odena. Sasa ninapoona yupo hapa ndani, then bado anaendelea kuteseka, najiona kama nilimleta kwenye tanuri la moto.
Mimi pia nimegundua nilichokuwa nakifanya nilikuwa nakosea sana. Na ndio maana nimekufuata hapa ili tuweke mambo yawe sawa. Nikuahidi tu kitu. Odena nitamchukulia kama mwanangu wa kumzaa. Sitamfanyia ubaya tena.
Nimefurahi kusikia hivyo. Ila naomba hilo ulilozungumza leo limetoka moyoni mwako.
Usijali, hautaona tena nikimtesa Odena.
Sawa.
Basi nikutakie usiku mwema.
Nawe pia dadangu kipenzi.
Dada, ni nini kinachoendelea? Mbona sielewi?
Mdogo wangu, leo ndo nimeamini kuwa jambo usilolijua ni kama usiku wa kiza, na usimdharau mtu usiyemjua.
Why unasema hivyo? Kuna nini?
Yule mama aliokuwa akigonga geti that time ni mama yake na Jax. Na nilimpa maneno machafu mno, na ndio maana kwenye kikao ameniambia mimi niondoke hapa.
Do, sasa hapo tunafanyaje? Maana tumeshakoroga.
Hamna cha kufanya hapa zaidi ya mimi kuondoka, maana kwa hatua niloifikia siwezi hata kumtazama usoni.
Hapana. Sasa utaenda wapi? Wakati hata uko nyumbani kwenyewe ushaharibu. Mimi ushauri wangu, nenda ukamuombe msamaha. Yule ni mtu mzima na mimi natakuelewa tu.
Naanzia wapi Nova? Eh? Hivyo unadhani jambo rahisi kiasi hicho?
Basi sawa. Mimi nitajaribu kwenda kuongea naye kwa niaba yako. Naamini atanielewa na kila kitu kitakuwa sawa.
Samahani, tunaweza tukazungumza kidogo?
Ya, bila shaka.
Okay. Moyo wangu una shauku ya kukufahamu zaidi. Akili yangu ina hamu kubwa sana ya kuhifadhi historia yako. Natamani kujua vitu vingi sana kuhusu wewe. Hivyo kama hutojali, naomba unisaidie namba yako ya simu.
Kuhusu hilo, ondoa shaka. Nipe simu yako nikuandikie.
Nikutakia usiku mwema.
Kila kilio kina sababu yake. Kwa makini sana kakaangu.
Kwa hiyo unakubaliana maamuzi ya mama ya kwamba Wallace aondoke humu ndani?
Nova, mimi namfahamu vizuri sana mama yangu, na akilishikilia jambo huwa haliachi mpaka likamilike. Hata hivyo, dada yako amemkosea sana mama,
Ni kweli, lakini hakufanya vile kwa makusudi, kwa sababu alikuwa bado hajamtambua kama yule ni mama. Laiti kama angekuwa anajua, basi asingemfanyia vile.
ndio kashaharibu tayari, na hakuna namna yoyote ya kufanya zaidi ya yeye kuondoka tu humu ndani.
So unaungana na mama kumfukuza, si ndio?
Hivi mimi ndo nimemfukuza au mama ndo kamfukuza dada yako?
Kwa nini ukubali wakati wewe ndio mwenye maamuzi ya mwisho humu ndani?
Nisikilize wewe mwanamke, kwanza nimechoka, nahitaji nikapumzike. Hayo mambo yenu mtajuana wenyewe.
Endapo dada akiondoka humu ndani, na mimi naondoka,
Unasemaje wewe mwanamke?
kama ulivyosikia.
Hivi hicho ulichokiongea katika kinywa chako ndicho nilichosikia katika masikio yangu au masikio yangu yana matege? Alafu sikia nikwambie kitu. Kama wewe uliolewa na dada yako humu ndani, basi mtaondoka wote. Lakini kama uliolewa peke yako, ole wako unyanyue hiyo miguu yako na kutoka humu ndani.
Nawaona wenyewe mtu na anko wake mnapiga story.
Yeah, we're just refreshing your mind.
Vizuri. Odi, vipi umeamkaje?
Nimeamka salama. Shikamoo anti.
Marahaba mwanangu. Vipi maendeleo yake shule yakoje?
Maendeleo yake sio mabaya. Ndio nilikuwa napitia pitia madaftari yake hapa. Naona anajitahidi, kikubwa tu aongeze bidii.
Na hicho ndo cha msingi. Sasa ngoja mimi niende zangu jikoni nikapike pike kidogo.
Leo unaingia jikoni mwenyewe?
Ndiyo, nimemisi chakula changu. Siku nyingi sijaingia jikoni.
Haya, sisi tunasubiri kula tu. Daftari la hisabati liko wapi?
Nimepotea.
Kwa hiyo mama, umefurahi sisi kuondoka, si ndio?
Hivi we mtoto hujafundishwa adabu huko kwenu eh? Unaongeaje na mimi kama hivyo kwa huyo mpuuzi mwanaharamu?
Kwetu nimefundishwa utu na ubinadamu na sio ukatili kuponao wewe.
Nisikilize wewe kikaragosi, mimi ni mama yako. Usijaribu hata siku moja kunipanda kichwani. Nitakufanyia kitu ambacho hutakuja kusahau maishani mwako.
Tisha! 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 Kaniletee maji ya kunywa.
Hivi ni masikio yangu au nimesikia vibaya? Umesemaje?
Nimesema kaniletee maji ya kunywa. Kipi hujaelewa?
We katoto wewe, usitake kunipanda kichwani. Yaani unaniagiza mimi nikakuletea maji ya kunywa, wewe kama nani humu ndani?
Mi kama bosi wako.
Nini?
Ning'inia juu ya mti ukitaka jinyonge, unaenda kunichukulia maji au hauendi?
Basi siendi. Alafu tuone unanifanya nini.
Ah, kumbe jeuri. Anko! Anko!
Ah, basi naenda kukuletea.
Fanya haraka. Mbona umeniletea kwenye jagi kubwa kama hili? Kwani ndani hamna glasi?
Sasa si nimekuletea mengi ili kusudi usinisumbue tena au?
Nenda kanichukulia kwenye glasi.
Katikati ya kelele za maisha na dhoruba, wewe ni utulivu unaonirudisha pumzi. Tabasamu lako hufuta maumivu kama mvua laini juu ya ardhi iliyokauka. Nikianguka uninua bila lawama, unanionyesha thamani ya kupendwa. Kwa wewe nimejifunza kuamini tena na kuipa.